Haya, toka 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 toka. Kazi kojoa tu hapa, toka na hili godoro lako, toka toka.
Wifi nawe.
Hebu nenda huko, nenda nenda nenda.
Oh, jamani.
Kazi kojoa tu hapa. Hena nitaka kakako, utamuweza kakangu wewe? Kakangu hana amani kwa sababu wewe unakojoa. Ili godoro ni la pili sasa, wewe wakojoa umemaliza magodoro. Eti kakangu wewe kakangu hakupendi hata kidogo. Mwanzo tena mwanzo ana mke mwingine.
Wanipenda hivyo hivyo na kukojoa.
Kikali.
Subutu. Na siachi kukojoa, yote atanipenda hivyo hivyo.
Utamuona. Sasa kojoa na atanipenda hivyo hivyo, tutaona kama atakupenda. Tena mwanzo ile godoro lako lilitoa.
Wewe wifi wewe.
Peleka godoro lako huko. Utoe.
Nenda mwambia kakako.
Nenda kamwambie na hanifanyi chochote. Hanifanyi chochote. Beba godoro. Libebe hili godoro. Ondoka nalo. Ole wako ningeenda na afu nje kupate hapo. Utajua mbaya.
Wifi ana wivu kama nini? Kama hiyo ataka pia siakojoe. Na siachi kukojoa leo wala kesho.
Mrembo kikojozi, mrembo, mrembo kikojozi.
Mume wangu, nakutakia safari njema huko uendako na yenye mafanikio.
Asante sana mke wangu kwa dua zako njema. Haya, kwa heri mke wangu.
Sawa.
Wewe kitope. Wewe kazi ni kujaza choo cha mwanangu tu na kuzaa uzai.
Shikamoo mama.
Kuwa na yako na wewe kama ni utajiri.
Mamangu kipenzi, karibu ndani upate kifungua kinywa.
Koma, mimi sio mamako, sijazaa mtoto tasa kama wewe mimi. Hivi uone hata aibu? Mwaka wa 5 huko ndani ya ndoa na kuzaa uzai.
Moyo tulia,
Nisikilize wewe kitope tasa. Kwanza niitie mmeo na maongezi naye.
Hayupo, mume wangu ametoka ameenda kazini.
Awe yupo ndani, awe hayupo. Akija mwambie nimekuwa hapa na kesho namletea mwanamke mwingine. Mwenye mbegu ya kuzaa na muoe. No discussion na nimeenda.
ah, oh mama mama, oh la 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 la, ah, moyo tulia, moyo tulia, hizi changamoto ni za muda na imani ipo siku zitakwisha. Moyo tulia, moyo tulia, haya maumivu ni ya muda, tumuombe Mungu wetu yataisha. Ah, wanakutukana, wanakuita tasa, eti haufai kwenye hii jamii, wanakuonea. Sikupenda kwangu ni mipango ya Mungu, niko na imani wakati wangu ukifika ntazaa. Moyo tulia, moyo tulia, hizi changamoto ni za muda na imani ipo siku zitakwisha.
Ah, Zawadi, jambo.
Kijambo.
Vipi huku tena kwema kweli? Maana nimekuja mimi tangu nimekuja na mwangalia nini wifi yako ameenda simuona hapo ndani. Kwani ameenda?
We kaka wewe wacha, maana hapa hata si kwema kabisa. Kama yule ndo mke yule. Hata afadhali uoe mtu mwingine. Yule hata simuoni kama atakuwa mke.
Mimi nimekuuliza lakini bado hujanijibu venye uko nataka. Nimekwambia ameenda wapi wifi yako? Maana nimemwangalia kila kona ya nyumba lakini mimi sijamuona.
Ameenda kwao.
Ameenda kwao. Amekuwa kama ameenda kwao atarudi ama?
Mimi nimemuona tu akaenda na magodoro yake.
Na magodoro yake? Wataka kumaanisha nini? Maana sijakuelewa.
Namaanisha kwamba nimemfukuza akaenda kwao na vigodoro vyake vya mikojo. Kaka, nimechoka. Tumechoka sisi kunukiwa na mikojo. Mwanamke mzima anakojoa. Hivi wewe kaka siangalie mke mwingine? Mpaka yule tu.
Sasa wewe kwa kunuka mikojo kwa kukojoa inakuhusu nini? Mimi si nimempenda hivyo hivyo.
Sasa kama umempenda hivyo hivyo kamjenge nyumba kwingine, si pale kwenye plot ya mamangu.
Sasa kama ni plot yako, mimi plot ya mamangu. Wewe una mdomo sana wewe.
Tutajua basi. Sasa kila mmoja na mdomo.
Na kwa staili nakwambia hutapata mume, hutaolewa wewe kwa sababu mdomo wako huo tu.
Wewe sio Mungu eh? Na nitaolewa sasa hivi.
Tumefukuza hutaolewa na nani? Wewe kwa mdomo utaolewa?
Ndolewa.
Na mimi naenda huko, nikirudi nataka nimkute hapa ameregea.
Tutaona kama atarudi hapa. Mwanzo akirudi najafanya kumuua kabisa. Ii, mwanamke anakojoa, eti ndo mwanamke. Mvulana mzuri, kakangu mzuri mwenyewe. Ana ndo wali mama, yani huyu mama namchukia huyu nakojoa kwake huyu.
Moyo tulia, moyo.
Bana unaniumiza.
Wende usitulie usongwe.
Sio kwa kuvuta huko.
Nywele zenyewe chafu.
Yaani ongea wewe.
Mwenyewe hata singenyewe tu poa.
Mambo zenu.
Poa.
Halo! Kikojozi jamani, mtaa huu tutahama. Tutamhamisha.
Tutatoa nini nyimbo ya kikojozi?
Ya vikojozi mwaka ni huu jamani, vikojozi watahama hii Kenya.
Kikojozi. Amekojoa. Hey, watahamu. Tena nasikia habari. Nataka kuolewa. Watu hadi vikabi.
Kwa staili ile sisi tunamkojolea bwana. Jamani.
Hey.
Mwenyewe ni mchafu huyo, akamchafu, yakaa haogi jamani, akaa kwapa.
Sasa sijui kama limeza lini kuoga vile.
Kijiji kidogo, wambea milioni, naona haya mimi wanavonicheka, kila nikipita huku ni wewe kikojozi, mpaka wamekuimbia nyimbo kikojozi, kindumbwe ndumbwe chalia, kindumbwe ndumbwe chalia. Kuna dada moja kajikojolea, ndo yule. Ah, moyo tulia, tulia, hizi changamoto ni za muda, na imani ipo siku zitakwisha.
Hebu angalia haya, angalia. Kitope. We, Kitope. Kitope.
Ah, ulikuwa waenda? Ulikuwa waenda?
Mwenzangu, una shida gani? Mbona sijakuzoea kama hivi? Hebu niambie una shida gani kipenzi changu, kwema?
Kiukweli Hawa, hivi naona ndoa yangu yaenda kuvunjika kwa mikono yangu mwenyewe.
Da, ni swala hili la kuzaa ama kuna lingine?
Nilo hilo litakuwa lingine gani? Hivi tunavyoongea hapa, mamangu amekuja na kunitukana sana na kusema leo nimwambie mume wangu anamletea mwanamke mwingine ajitayarishe. Kiukweli nimechanganyikiwa sana, hata sijui nifanyeje.
Hivi mama ana akili kweli ama ni mchawi? Na usikute yeye ndo amekuroga usipate kubeba mimba wala kupata mtoto. Yaani badala ya kukusaidia anazidi kuongeza matatizo.
We acha tu, ukisikia ndoa ndoano basi ndio hii. Ila kuhusu yeye ni mchawi, hawezi fanya kitu kama hicho, ingali yeye pia anataka mjukuu.
Shida yako Kitope, we ni mbishi kuelewa, ila usijali, nitakusaidia, utabeba mimba na utaitwa mama. Sawa?
Kweli nitashukuru sana ukinisaidia, maana utakuwa umeniokoa mimi na ndoa yangu. Lini na saa ngapi utanisaidia niambie basi.
Usijali, tutakutana kesho.
Sawa rafiki yangu.
Ah.
Kindumbwe ndumbwe chalia, kuna dada moja kajikojolea, ndo yule.
Naambiwa dada wewe. Yule mwanamke mba muenda kumwambia kikojozi. Una ushahidi gani kwamba muone yule?
Kwani haambiwi?
Wamwambia nini?
Sisi ndio tulimuona.
Mumbea.
Tulimuona mamake akiwa anamtukana akimwambia ni kikojozi. Sasa niseme kwani ana nini yeye?
Umbea tu ndio umekujaza shule, hutaki kwenda, ndika za nyumbani hufanyi, lakini ukitoka hapa umejibandika. Kikojozi, kikojozi.
Sasa si ni kikojozi mama, kwani ana nini yule? Na ni kikojozi. Ni kikojozi.
Una ushahidi gani?
Nilimuona.
Mtaenda kutoa vidole hivi ndio utakoma. Hapo unajitombea wewe. Si ndio unajitombea? Ngojea. Hachukua hiyo miogo, karegeshe huko umbea wako uko nao. Mwangalie. Watoto wengine hao. Waelewe. Hapo.
Sikiza rafiki yangu, nakuletea mgeni hapa.
Ah,
Ufanye venye tuliongea na usinibwage kabisa.
sawa.
Usinibwage.
Aminia, aminia.
Nakuletea mtoto mzuri, unamwona?
Hata usijali.
Si unavyomuona mtoto?
Namuona.
Chuma hicho kizuri sana.
Usinibwage.
Hata usijali, pamoja. Hata usiwasi, kama vipi?
Ah, kipenzi changu. Huyu ndio ule mtu nilikwambia. Chwa chuma kama unavyokiona chuma chenyewe hichi.
Au sio? Hata usiwasi.
Mbona hata sielewi, naona hapo maboshari tu mimi.
Hata usijali, bonge la handsome boy huyu.
Sasa mbona?
Matatizo yote atakwisha. Usijali rafiki yangu.
Au sio?
Sasa mimi ndo naenda kipenzi changu. Chuma, usisahau.
Wasiwasi.
Ah, tutaonana baadaye.
Mbona sielewi?
Ah, mimi nimeenda bwana.
Sasa sawa. Naona kila kitu tushaelezewa, sikia.
Kuhusu nini?
Ha? Ingia ndani basi upate tiba.
Kuhusu nini? Wewe ishi hapo hapo tena ukome. Hivyo shote kama ganda la chungwa.
Na kwa hayo tena.
Unataka wewe yapi?
Sasa ulikuwa ushaelezewa tayari hiyo dile.
Kuhusu nini?
Sasa si ulikuwa unataka tiba na umefika nyumbani, uingie ndani upate matibabu.
Tiba kuhusu nini? Alikwambia mimi naje na tiba zako ni nani?
Shimo kama ni vipi?
Eh, babe wrong number. Mwenye kutuma babe wrong number, umesikia? Wewe tena ukome, ishia huko huko. Ambaye mwenye kutuma siko. Niache, niache.
Dodo angeingiliana huyu. Na bahati, lakini sawa tu. Tutatafuta mbinu bado. Sawa.
Moyo tulia, moyo tulia, hizi changamoto ni za muda na imani ipo siku zitakwisha. Moyo tulia, moyo tulia, haya maumivu ni ya muda, tumuombe Mungu wetu yataisha. Ah, wanakutukana, wanakuita tasa, eti haufai kwenye hii jamii, wanakuonea.
Mume wangu, hivi hili swala la kutopata mimba, kutoheshimika kwa jamii walichukuliaje?
Mbona nalichukulia jambo la kawaida, kupata mtoto na usipopata mtoto ni mipango ya Mungu.
Nalijua hilo, ila sasa ni mwaka wa 5 uelekea kuisha, sijabeba ujauzito. Wewe walichukulia rahisi tu, mwisho utavumilia na utachoka.
Usijali, hizi ni changamoto zisikufanya ukakufuru Mungu.
Tuachane na hayo mume wangu. Hivi hizi habari zenye mama kuja nazo umendongea naye ama umemuona?
Kuhusu mamangu, achana naye, nitamalizana naye. Ulikuwa waenda wapi?
Nilikuwa ninatoka tu hapo kwa rafiki yangu.
Basi sawa, usikawie kurudi.
Sawa.
Basi wewe tangulia nyumbani, wacha mimi malizie malizie hapa, tutakutana nyumbani.
Sawa.
Ah, wanakutukana, wanakuita tasa, eti haufai kwenye hii jamii, wanakuonea. Sikupenda kwangu ni mipango ya Mungu, niko na imani wakati wangu ukifika ntazaa. Moyo tulia, moyo tulia, hizi changamoto ni za muda na imani ipo siku zitakwisha. Moyo
Bao mwanangu, bao. Kuja barua hapa kuwa kuna alivyofungua barua akasoma kuwa kuna wageni wankuona mahali wakafurahiwa wajitokeze ili kukuoa. Sasa mwanangu, nifikiria wakojoa mwanangu, sasa sijui itakuwaje mwanangu.
kikojozi,
Mama basi nawe huwezi ongea kwa sauti ya polepole mpaka wapita njia ya kupita huko wajue najikojolea ama ndo furaha yako.
Mwanangu, seti furaha yangu mimi mwenyewe nasikitika mwanangu, kukojoa kwako. Nafikiria fanya mbinu zozote mwanangu uache kukojoa, na ushakuwa mwanangu, upate kwako na wewe naye ustirike, uwe na mtoto mzuri, uheshimike.
Basi mama, ungesongea pale kidogo kaongeza sauti dunia nzima ikajua kama najikojolea kama ndo furaha yako.
Sasa unavyo kwa mimi nafurahia mwanangu. Mwana mwenyewe kiburi kama nini, jeuri yuambiwa kini hasikii. Hao utamfanyaje aache kule kukojoa? Mimi namwambia pole pole, ila ana mdomo kama ni sijui nitamfanyaje. Ah, shauri yake.
kikojozi, kindumbwendumbwe chalia, kindumbwendumbwe chalia. Kuna dada moja kajikojolea, ndo yule. Ah, moyo tulia, moyo tulia, hizi changamoto ni za muda na imani ipo siku zitakwisha. Moyo tulia, moyo tulia, haya maumivu ni ya muda, tumuombe Mungu wetu yatakwisha. Ah.
Jamani. Hawa. Hawa. Mwanangu Hawa.
Ya, niache bwana nilale.
Mwanangu Hawa uko chooni hapa mama.
Niache nilale bwana.
Uko chooni, tizama choo hichi hapa. Uko chooni, hebu angalia choo hichi. Uko chooni, angalia.
Endelea na uchawi wako, mimi sikuogopi. Unajua huko nilikotoka mimi. Hapa nilipo huko nilikotoka nimeaga. Najiamini mtoto wa kike. Sikuogopi kabisa.
Tutaoneshana mimi na wewe, tutaoneshana.
Tutaoneshana. Mzima mchawi.
Amka twende. Ni chooni. Sasa hiyo shida gani ilizomfika jamani? Mungu. Lakini nitajua kinachomtia mwanzo na mwisho. Nitajua mwanangu hana tabia kuanguka chooni wala nini. Sijui kilichomfika nini jamani. Mungu. Mungu anisaidie. Hawa.
Niache bwana.
Hawa.
Sasa alafu angalau Samira.
Niache bwana nilale. Nini?
Ache, aliona wapi jambo?
Stand by action.
Hawa. Hawa. Mwanangu Hawa.
Niache bwana.
Mwanangu Hawa.
Wewe. Ya kuchekesha nini sasa?
Uko chooni eti hapa.